Ikiwa mtu anaweza kumwingilia mkewe kwa sehemu zilizokuwa sizo, hilo asiweze? Tuulizane hapa, tupimane, hilo asiweze? Anajibabaisha babaisha mtu kati ya kona tu, halafu akiambiwa mke anaweza kujikaza, mume wangu mbona njia siyo hiyo? Subira, kuwa na subira, awe na subira kwenye maovu, nistahimilie, nimepotea njia. Tena basi kama umepotea njia, ingia njia yenyewe kwa ndio. Mpaka anamaliza mtu kapotea njia, mpaka inafika kuwa kilio ndani ya maisha haya. Ndani ya maisha haya inakuwa kilio. Mwanamke anapewa talaka na mumewe, inakuwa ndiyo talaka ya mwisho. Anasema si talaka, nasema kwa sababu kuna mambo umenizoesha mimi, nitakwenda kwa nani atanifanyia? Unafikiri mambo gani ya? Kwamba kila Ijumaa alikuwa anapika biriani kwake, ha? Au kila mwezi alikuwa anafanya jambo gani? Kwa sababu ya matendo maovu, liwati ndani ya ndoa zinafanywa hivi sasa hivi. Watu wamezoea kufanya mambo ya liwati, baadhi ya watu wamezoea kuyafanya hayo kwenye ndoa zao, tena hawawezi kuacha. Tena alivyo mbaya basi mtu nje anayafanya na ndani mkwake anayafanya. Kuna mwingine nje hawezi kufanya, lakini yule mkewe ndo anaona kwamba yeye ndo halali yake kuyafanya yale, kwa sababu ni wake mwenyewe. Wanawake wangapi washaathirika hivi sasa, washabomolewa kiafya na wanaume ambao majangiri kabisa, hawawezi kuwathamini wanawake. Na mwanamke hana la kufanya, anasema sipati tena mume kama huyu. Kwa kuwaje? Ana pochi. Vijana anasema ana mawe. Lugha hizi mpaka muzielewe za vijana. Na vijana wanaweza kukuibia na wewe uko hapo hapo kwa lugha zao hizi za upyoro pyoro hizi. Ana mawe. Huyu si ana mawe tena ujue, na mpaka mtoto wa kike anasema baba mie bora yule unipe tu, usijihangaishe bure, kwa sababu mtu ambaye alhamdulillah Mungu amjalia anayo mawe. Sasa wewe unasema anayo mawe, basi twende ukachukue kule mawe kwerekwe yako kwenye magari kule. Ah, shekhe, sio mawe hayo. Ana mawe hapa, vitu, mali hiyo ambayo watu ndio wanahesabu hiyo. Watu kazi yao kuhesabu mali tu pamoja na watoto. Innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali na watoto wenu hiyo itakuwa ni fitna tu. Sasa wapo watu namna hii. Kwa hiyo hisabu kama hii lazima iangaliwe, vipi kheri tunaweza kufanya.